Kwa sababu haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu na ni kazi yenye maandalizi. Hatimaye nilichokitegemea ndicho kilichotokea. Yeah.
Umempiga vibaya mpinzani wako mpaka amedondoka, mmeshindwa kuendelea na pambano.
Ndio. Ndio.
Hiki ulikidhamiria ama ilitokea kama bahati mbaya kwenye mchezo?
Unajua ushindi wa aina yoyote unatafutwa mazoezini kwanza. Kwa mimi waga ninapo train na train knockout. Si train kumaliza na mtu. Yeah, na train knockout coach nilikatarajia toka awali wakati nakifanyia mazoezi.
Ibra, ulikuwa unaonekana umeipania sana hii fight.
Ndio.
Ni nini ambacho kilikuwa ndani yako kilikuwa kinakupelekea ufanye hiki ambacho umekifanya?
Fight sikuipania bali nilikuwa serious na mchezo na hatimaye ndio nimeibukia kuwa mshindi katika hii game.
Mpinzani wako Ibra alikuwa na mapambano 46, ameshinda mapambano yote kasoro mawili tu na draw moja.
Ndio. Ndio.
Ulijipanga vipi ya kuhakikisha unaongeza idadi ya mapambano ambayo anapoteza?
Mi ninachoweza kusema nahisi ninachofahamu Mwenyezi Mungu mi amenileta ili nivunje rekodi za watu, kwa sababu Albert Kimario hakuwahi kupigwa knockout. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumpiga knockout, na bondia huyu pia vile vile hakuwahi kupigwa knockout katika game zake 49 alizocheza. Kwa mimi ndo nimeenda kuwa wa kwanza kumpiga knockout. Yeah.
Bila shaka ulisema hiki ulikitegemea, pengine mpinzani madhaifu yalikuwepo wapi mpaka hiki ambacho umekitegemea umekipata ndani ya raundi za mapema?
Mpinzani wangu alikuwa timamu, bali tunajua mchezo ni kuzidiana. Ya, nilimzidi tu mbinu za mchezo, hatimaye nimeibukia mshindi. Yeah.
Ibra, mpinzani wako alikuwa na mapambano 49.
Naam. Ndio.
Aliyopoteza ni machache. Tunataka kujua ulikuwa na confidence kwa namna gani? Yaani ni nini ambacho kilikuwa kinakusukuma ndani yako kuamini kwamba hii ni shughuli ndogo kwako?
Cha kwanza ninapoletewa mpinzani huwaga nakuwa na kiongozi wangu anaitwa Atiba. Akimwangalia tu mara moja anambia huyu tunacheza kitu fulani kitu fulani hapa. Basi nampelekea tu kocha, tunafanya mazoezi kile kitu tunakitendea haki. Kwa hiyo huyu pia ana mchango mkubwa katika ushindi wangu.
Mafia mna timu kubwa na mapambano mengi leo mmeshinda na mmekuwa na furaha sana.
Kabisa. Ndio.
Ushindi huu kwenu nyinyi binafsi mnaudedicate kwa nani?
Mimi nipo kwa ajili ya kuwakilisha taifa, nipo kwa ajili ya kutetea taifa. Kwa ushindi ni wa taifa.
Ibra, umesema mwezi wa 10 mnaenda kuchezea fight ya mkanda. Kwa nini hii isingekuwa ya mkanda? Kwa sababu back to back fight mbili umeshinda mfululizo na watu wanataka kuona unapata mkanda sasa.
Leo nilitest mitambo kwa sababu nilikuwa na injury kwa muda wa miezi 3, niling'atwa na mbwa wangu ambaye namfuga nyumbani. Kwa hiyo nilikaa injury kama miezi 3. Kwa hiyo leo alikuwa na boost mitambo. Kwa hiyo hapa nimeona mitambo yangu iko sawa. Kwa hiyo next fight tutakuwa na mkanda wa kidunia.